Yes, mambo vipi mtazamaji Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, ikawa imekaa safi kabisa. E bana, leo kupitia Fresh Code tukasema sio kesi, ngoja tuingie mtaani kwa sababu tuna kitu kikubwa sana ambacho kimesababisha bwana kiweze kutuleta mtaani, lakini kubwa kukutana na wazee wetu kwa sababu tunafahamu sakata ambalo linamhusu msanii Ommy Dimpoz, lakini pia kuna masuperstar mbalimbali ambao wanasakata ambalo linafanania na Ommy Dimpoz. Ni kuhusiana na Ommy Dimpoz na babake mzazi, kwa sababu tunafahamu kuna klipu ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii zikimuonesha babake mzazi akilalamika kwamba Ommy Dimpoz bwana amsaidii, lakini pia amemtelekeza kwa sababu anapitia maisha magumu. Maneno yalikuwa mengi sana, watu wengi wakaweza kukomenti, wengi wakimshutumu Ommy Dimpoz kwa sababu Ommy Dimpoz inaonekana ni mtu wa bata, anakwenda Old Trafford, tunazungumzia Manchester kule, anapiga picha na Cristiano Ronaldo, end of the time anashindwa kumsaidia hata babake. Sasa mambo yalikuwa mengi sana, tukashindwa kufahamu ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia kuhusiana na jambo hili hapa. Mwisho wa siku bwana, Ommy Dimpoz kupitia mtandao wake wa Instagram akaona sio kesi, ngoja aweze kutuibia siri ni kwa nini hayupo karibu, lakini pia hataki kuwa karibu na babake mzazi. Jamaa amefunguka mengi, lakini kubwa ambalo lilimsikitisha sana ni kutokuwa karibu na babake since day one akiwa mdogo. Up this time anashangaa amekuwa star bwana, babake anakuja, lakini pia kulalamika kupitia vyombo vya habari. Lakini kubwa ambalo lilimsikitisha Ommy Dimpoz ameweza kushare nasi kupitia mtandao wa Instagram ni kuhusiana na msiba wa mamake mzazi. Babake bwana alishindwa kutokea, so ndio kitu ambacho kilimfanya Ommy Dimpoz kupatwa na hasira. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Ommy Dimpoz aliweza kushare nasi kupitia mitandao ya kijamii.
Sasa hivi baba anataka atambulike ni baba Ommy Dimpoz, hataki kusikia chochote yeye. Yeye anachotaka ni kama mimi baba yake Ommy Dimpoz. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kitu kimoja, ni kwamba mimi sijawahi katika maisha yangu kuwa na ukaribu wowote na babangu. Hajawahi kunilea, hajawahi kunisomesha, hajawahi kufanya kitu chochote. Yaani sijui kwamba sina hata kumbukumbu kwamba hili daftari nilinunuliwaga na babangu. Cha kwanza. Cha pili, mara ya mwisho nimekutana naye babangu inawezekana ni miaka 20 kama iliyopita. Wakati tumekutana na mzee wangu, nikajaribu kumdadisi na kuona ni mtu wa aina gani. Nikamuuliza, okay, kuhusu familia yake, okay, ndugu, na nataka tu kufahamu. Mzee wangu akanijibu, okay, na watoto 14, kumbuka kitu kama hicho. Akaniambia ila kuna mtoto mwingine, kuna mwanamke nilizaa naye, huyo mwanamke lakini mtoto sijai kumuona. Nikamwambia vipi ulimtafuta? Akanijibu, nimtafuta nini? Yeye akikua atamtafuta babake. Umeelewa? So the same story ina relate na mimi kwamba kwa sababu hata mimi nimekuja kukutafuta, kwa hiyo ina maana ndo style hii yake. Na kitu ambacho mpaka leo siwezi kukisahau bado kinanisumbua ni kwamba inawezekana vipi mzazi mwenzio uliyezaa naye umeshindwa hata kumzika, umepata taarifa basi hata labda pengine ulikuwa mbali, basi hata kufika msibani kutoa pole na kujua maendeleo ya mtoto sasa itakuwaje na nini, ukakimbia moja kwa moja. Umeelewa? Baadaye mtoto kidogo Mungu amemjalia, amempa hatua, ndo kama sisi wengine umekuwa na jina, mzee anakwambia kwamba mimi ndo babake fulani, na hataki kuambiwa la kusikia yeye kwamba yeye ni baba Dimpoz tu. Hataki kusikia story kama ana watoto mwingine labda anaitwa nani nani, no, yeye ni babake Dimpoz.
Sasa leo tuko na Sekes, ngoja tuingie mtaani tupige story na wazee wetu. Ni kwa nini bwana inatokea kitu kama hichi hapa, alafu mwisho wa siku vijana wanaonekana kuwa na matatizo, yani kushindwa kuwasaidia wazee wao. Mimi naitwa Jackson Jambele, kushoto kwangu nina mzee wangu, lakini pia kulia yupo mzee wangu. Tunaanza na upande wa kulia. Mzee, kwanza kabisa heshima yako.
Salama.
Tunazungumzia kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kubwa ni kuhusiana na sisi wazee kushindwa kutokuwa karibu na watoto wetu wakiwa wadogo, lakini mwisho wa siku wakija kupata mafanikio tunalalamika kupitia mitandao ya kijamii. Nini sababu ambayo inatokea wazee kushindwa kutokuwa karibu na vijana wetu?
Hiyo ni tabia ya mtu tu, anakuwa hayupo karibu na mwanae, matokeo yake ikitokea kutokea na anaanza kuleta lawama. Yaani tabia ya mzee mwenyewe, yani ya mtu mwenyewe jinsi alivyojiwekea. Anangoja wakati wa neema tu, wakati ule wa kumtunza mtoto anakuwa na habari. Ila mtoto akishakuwa na maisha fulani ndo anataka aonekane kwamba huyu mwanangu. Wakati mtoto anatakiwa atunzwe na wazazi wote wawili, baba na mama.
Na kuhusiana na sakata hili hapa, lawama nyingi tuzipeleke kwa wazee ama ukiwa kama mzazi unahisi lawama hizi zinatoka wapi mpaka tunashindwa kutimiza majukumu yetu?
Ajili mtoto anahitaji yani mapenzi, na mapenzi yanahitaji kulelewa. Ukiwa umlei kwamba mapenzi yanaondoka. Yakiondoka mapenzi tayari anakuwa tu anajua baba tu jina, hauna mapenzi toka alipokuwa mdogo. Kwa hiyo hata ile nafsi yake anaona huyu baba yangu lakini hajanilea. Anapokuwa si anapata picha ile kwamba baba yako amekutelekeza, mimi ndio nimehangaika, mamake anamwambia nimehangaika na wewe mtoto, baba yako hana habari na nini. Kwa hiyo anapokuwa baadaye anakuwa yuko karibu na mama kutokana na baba mwenyewe kashamtelekeza. Anasubiri wakati aishakuwa na maisha fulani ndio anasogea ili apate msaada. Kwa hiyo wazazi tunakuwa tunakosea yani. Mtoto anatakiwa alelewe, asomeshwe, apewe huduma yoyote kama mtoto mwingine anavyopewa huduma. Sio mpaka usubiri ameshakuwa mkubwa, ameshakuwa na maisha mazuri ndio kwamba unasema huyu mwanangu. Na yule ni binadamu anakuwa na kinyongo, akiangalia mama mtu ndo amekuwa anahangaika naye nini nini. Inawezekana anauza maandazi, anapanda naye anashuka. Siku ya siku kashakuwa na maisha, ndo mzazi wa kiume unakuja unasema kwamba huyu mwanangu. Hata mimi kama mimi swala hilo na kukataa, nakuwa sipo pamoja na wewe. Sawa, mzazi ana nafasi yake na nani yake, lakini na mzazi na yeye anatakiwa mlee mtoto ili baadaye hata mtoto uzeeni anajua baba yangu huyu nini. Kwa hiyo wazazi tunakosea yani.
Okay, sawa. Kuhusiana na sakata hili hapa, kuna pande mbili hapa. Kuna ambao wanahisi kwamba wazazi wa kiume kushindwa kutokuwa karibu na watoto wao ni kutokana na mama zao, kwa sababu mama zao ndo watu pekee ambao wanaua yale mawasiliano kati ya mzazi wa kiume lakini pia na mtoto wake. Kwa upande wako kuhusiana na pande hii unaizungumzia vipi?
Hilo inaweza kuwa ni kweli au inaweza kuwa sio kweli. Inategemea na yule mzazi wa kiume au wa kike mko na vipi. Yaani kutokana na yeye labda wewe shamnini na yeye anakuwa anaona huyu ameniachia ili jukumu la kumlea mtoto, na yeye anakuwa anampa sumu yule mtoto. Babako amekukimbia, mimi ndio nimekulea nini. Yule anapokuwa anapata. Na kweli akiangalia babake hamuoni. Kwa anakuwa na mapenzi. Maana mimi naongea mimi kama mimi, kuna watoto dada yangu fulani. Baba yuko mkoani huko, lakini wana mapenzi sana ujombani, umamani kwa baba yao. Watoka baba yenu mdogo kaja, kaja. Kwa ajili gani umelelewa upande wa umamani. Kwa hiyo vitu vipo yani. Yaani ukilelewa yani mapenzi, yani malezi yanataka kwa baba na mama. Sasa wewe mtu anatoka toka mdogo mpaka anafikia miaka 20, anafikia tu baba jina, mimi naitwa fulani, mimi ni fulani. Baba hajui kutunza, hajui hata kuleta labda hela nini bana. Yeye anamsikia jina. Kwa hiyo unakuta ile nini ukimwambia anajua babangu ndio yule, lakini anakuwa yale mapenzi yanaondoka. Kwa hiyo inatakiwa ni ushirikiano kati ya mzazi na mtoto wa kiume, na mzazi na mzazi wa kike na mtoto.
Na Diamond Platnumz na babao Ommy Dimpoz this time amefanikiwa, yupo vizuri kipato. Babake analalamika anakosa mahitaji muhimu kutoka kwa mtoto wake. Unahisi ni sahihi kwa mtoto kumkataa babako hata kama zamani aliweka mipaka kati yake na yeye?
Sema ukirudi kwenye upande mwingine, hata kwenye imani, bega alizidi sikio, inabidi yeye awe chini, mtoto arudi kwa baba mtu, maisha yaendelee. Kwa ajili hata utamkataa mpaka lini? Kaishatokea.
Mimi naitwa Mzee Sebastian Joseph Manoni.
Sebastian, kuna kitu kinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, tukaona sio kesi, ngoja tuingie mtaani tuchukue maoni kuhusiana na wazee kuwakataa watoto wao kipindi wakiwa wadogo. End of the time wakifanikiwa wanarudi, Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii wanalalamika kabisa, oh, hatusaidiwi na mtoto wetu japokuwa mtoto wetu ana kipato. Wewe unalizungumziaje kuhusiana na swala hili?
Unajua ile swala liko yapo mengi. Kuna kipindi mzazi kama mzazi unaweza kuta sio kama aelewana na mtoto wake, anaelewana nao, ila bahati mbaya nzuri unakuta kuna yani inamaanisha mama ndo anasababisha yule mtoto asione na wazazi wake. Unaona? Na hiyo anachangia kwa sababu unaweza kuta baba kama baba, unakuta yule mama anaweza kawa katika yule mtoto anakuta anamjumuisha katika wazee wawili. Anaambia huyu babake, huyu babake. Sasa jamaa mwingine anakuwa anakata tamaa. Sasa hiyo nayo inachangia zaidi. Na vishawishi mbalimbali tena vya mitaani vya Uswahilini, hiyo nayo inakuwa inachangia zaidi yani. Kwa hiyo hapo unakuta yule mzazi wa ubazi mmoja kama ni mwanamume anakuwa anakata tamaa, anaona bora afanye maisha yake, ajue mengine kinachoendelea ni kitu gani zaidi mbele ya safari yake. Sasa inapotokea hivyo, baadaye anapokuwa ndio unakuta inakuwa tatizo hilo, unakuta mtoto analaumu, kumbe unakuta kinachochangia nani? Upande wa mwanamke naye inachangia zaidi. Unaona?
Okay, sawa, kwa upande wako lisha kukuta tukio kama hili hapa, kuwa mbali, kuwekewa mipaka na watoto wako,
Yeah, mimi limenitokea sana. Limenitokea sana yani. So uongo yani, limenitokea sana. Sometimes inachangia sio kipato cha hela na kuona labda wewe ni mtu wa hali ya chini. Unaona?
na ulishafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba watoto wako bwana, jinsi ambavyo anakuwa anajua kabisa, japokuwa mzee kipato hakipo fresh, lakini katika mawasiliano bwana anakuja, tunamuona, anatusalimia. Wewe kwa upande wako jitihada kama hizo hapo unazifanya,
Yaani ndio nipo mbioni kuzifanya yani, bado.
ila bado huoni kama watoto wanapewa sumu sasa this time kwamba mshua bwana yupo lakini hataki kabisa kuja kutuona? End of the time anakuja anafanikiwa, unakuja unalalamika kupitia mitandao ya kijamii, kupitia this time, wakati sasa hivi upo unashindwa kufanya process za kuweza kukutana na watoto wako.
Yaani jitihada anafanya sana, ila sometimes anachangia, unakuta kuna baadhi huyu yani anakuwa na dini yake, huyu ana dini yake. Sasa unakuta yule mzazi wa kule anakuwa anaamua, kwa sababu unaweza kukuta upande wa kwao wana nguvu zaidi. Unaona? Wanataka yani wewe ukupeleke ubazi mwingine, unaona maana yake. Sasa pale inapingana.
Okay, sawa, kwa ili suala ambalo linamhusu Ommy Dimpoz na babake, Ommy Dimpoz kushindwa kumsaidia babake kwa kigezo kwamba babake since day one alimtelekeza. Ukiwa kama mzazi ama tukiachilia mbali uzazi, ukiwa kama mtu wa kawaida ambaye unalitazama ili sakata, unahisi kwamba Ommy Dimpoz yupo sahihi kwa hatua ambayo anaichukua?
Kwa kiasi fulani mimi naona kama haipo sahihi, ilibidi angembembeleza ni mzazi.
Kwa mujibu wa maelezo, Ommy Dimpoz anadai kwamba Mshua alishindwa hata kutokea kwenye msiba wa Bi Mkubwa since day one Bi Mkubwa alivyoweza kufariki dunia. Huoni kama mzee hapa alipuyanga, alikosea, alimkosea sana Ommy Dimpoz?
Sasa hapo nategemea, tunajua binadamu tena akiwa na hasira zake, mwingine ana hasira mpaka anataka kujiua nini. Sasa hapo unakuta anatokea ni hapo kutokana na hasira zake kaamua tu ile inakuwa hamna jinsi afanye nini, unaona maana yake.
Jambo la umuhimu ni kushikamana, lakini pia wazazi pande mbili, tunazungumzia upande wa wanawake lakini pia upande wa wanaume, ni kuwa kitu kimoja ili kuhakikisha kwamba watoto bwana wanakuwa katika malezi ya pande mbili, kwa sababu watoto wakikuwa katika malezi ya pande mbili, ule upendo ambao watoto tungeuhamishia kwa upande mmoja tunauhamishia kwa upande zote mbili. Mwisho wa siku mambo yanakuwa freshi kabisa. Inakuja kwa sababu Ommy Dimpoz na babake imekuwa ni sakata kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini tuna list ya wasanii ambao hawapo fresh kabisa na wazee wao. Tunamzungumzia mtu kama Diamond Platnumz na Mzee Abduli, tunalifahamu hili sakata. Lakini kuna kipindi kulikuwa kuna sakata kati ya Mwana FA lakini pia na babake mzazi. So matukio kama hapa yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na wanadauti, kwa sababu kipindi cha nyuma akiwa wadogo bwana waliwatelekeza familia zao. That's why this time bwana watoto wanakuwa na ile sumu since day one wakiwa wadogo. Yo, mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa naitwa Wanaharakati TV, unatupata kupitia mitandao ya kijamii. Bana Fresh Kodi, tumedondoka mtaani kuchukua maoni mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Until next time, niseme tu bana, tuna la ziada. We signing out.